Mmoja amepoteza maisha baada ya kudumbukia kwenye dimbwi lililokuwa limejaa maji yanatokana na mvua inaendelea kunyesha wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Tukio hilo limetokea mtaa wa Nyangaka na limethibitishwa na kaimu kamanda wa mkoa kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu Inspekta Faustin Mtitu akiwa eneo la tukio kwa akimtaja jina mtu huyo kuwa ni Geuza Masunga mwenye umri wa miaka 57 mkazi wa mtaa wa Nyangaka kata ya Bariadi tarafa ya Ntuzu wilayani Bariadi mkoani hapa. Wakazi wa mtaa wa Nyangaka wamelizungumzia tukio hilo.
Naitwa Peter John, mkazi wa Nyangaka. Mimi ndiye niliyetoa taarifa kwa mwenyekiti. Hapa unakuta wengine wanakuja kufua, lakini sasa siwezi nikajua huyu kwamba amepata na tatizo gani mpaka kudumbukia humu. Na sisi tumepita tu hapa tukaona shida kama hii, amedumbukia. Sijajua kwamba alidumbukia lini, lakini inavyoonekana kufikia mtu mpaka kuelea sawa, ina maana huyo kadumbukia muda mrefu. Tungeomba serikali bora iweke uzio sasa upande wa huku, kwa sababu inafikia sehemu linasumbua sana.
Kwa majina naitwa Kiseja Hamisi, ni mkazi wa mkoa wa Simiyu, mwenyeji wa Nyangaka. Taarifa hii tumeipokea asubuhi baada ya kusikia yowe tukaweza kufika hapa. Na baada ya kufika hapa, jitihada tulizozifanya ni kupigia uongozi wa zimamoto. Baada ya hapo umeweza kufika na kumtoa marehemu. Mazingira tumemkuta marehemu akiwa hapo, kanga yake ikiwa imening'inia na yeye akiwa ameelea.
Kwa majina naitwa Masaba Shenye Kanoni. Kiujumla mimi ni mkazi wa mtaa wa Nyangaka, na ilikuwa asubuhi sana muda ya saa 1 nikasikia kelele zinazosuasua kama mwano usioeleweka. Ikabidi nitokeze, niko juu ya mlima, ikabidi nitokeze mwano unapopigwa. Kuangalia upande huku wa mashariki nikaona yowe, watu wanakusanyika kusanyika. Ikabidi nifike hapa. Nilipofika hapa nikakuta watu wachache wanasema ni mtu amedumbukia na wamemkuta anaelea juu ya maji. Kuna baadhi ya watu walianza sasa kumbaini marehemu. Wito wangu kwa serikali binafsi, nilikuwa natamani sana hiki kitu kifukiwe, kwa sababu vyanzo vya maji viko vingi, lakini vyanzo vya mtu anapofariki kwa kweli inakuwa ni changamoto sana, kwa sababu hili ni tukio takriban la tatu linawagusa wenyeji wa huu mtaa.
Kwa upande wake mjumbe wa serikali ya mtaa wa Nyangaka amesema wapo wanaotumia dimbwi hilo kufua, huku mwenyekiti wa mtaa huo akitaja idadi ya matukio kwenye dimbwi hilo.
Kwa majina naitwa Kibali Ntalima Masaba, mjumbe wa serikali ya mtaa Nyangaka. Kuna changamoto mbalimbali, kuna watu wanakuja hapa kuchota maji au kufua, au kuna mtu kupita hapa amelewa akaangukia. Kwa hili wanavyohisi watu kwamba alikuwa amelewa.
Kwa majina naitwa Mderi Masanja Matondo, mwenyekiti wa mtaa wa Nyangaka. Hili ni tukio la tatu. Kwanza walidumbukia wanywaji wa pombe wawili. Pili tena kuna msichana kuja kufua nguo hapa, naye akadumbukia. Hili ndo la tatu mimi ninavyojua.
Wakiongea na wananchi wa Nyangaka, afisa tarafa Ntuzu Rashidi Zongo amesema jeshi la polisi linaenda kufanya uchunguzi, huku kaimu kamanda wa mkoa wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu Inspekta Faustin Mtitu akisema dimbwi hilo litafukiwa.
Kwa hiyo kama serikali inabidi tufanye jambo hapa ili tuhakikishe hii jambo halitokei tena. Mwenzetu ambaye ameaga dunia hapa, jeshi la polisi wataenda kufanya uchunguzi kama kweli alianguka hapa au kuna tofauti na hayo maelezo ambayo tunayafahamu, si ndio?
Dimbwi hili lifukiwe. Yes, lifukiwe. Lifukiwe ili tusiendelee kupata vifo. Kwa tukitoka hapa tutaenda tukakae vizuri na gavana na serikali ya wilaya, lakini pia watu wa mtaa huu na mamlaka nyingine ambazo zinahusika na utengenezaji wa dimbwi hili, tuone namna gani tunaweza tukaliondoa lisiwepo. Mimi niwakumbushe tuendelee kuwa makini na haya maeneo. Kipindi hiki cha mvua, haya maeneo ni maeneo hatarishi sana. Ndio maeneo ambayo yanaongoza kwa ajali na ndio maeneo ambayo yanaongoza kwa vifo mkoani kwetu. Lakini vifo vingine na ajali nyingine zinatokea kwa uzembe. Kwa kama watu tungekuwa makini, tusingeweza kusababisha ajali hizo na kusababisha vifo hivyo. Tusitume watoto kwenda kufanya shughuli kwenye maeneo kama haya. Tunatuma watoto kwenda kuchunga ng'ombe, kuchimba mchanga, kufua nguo na vitu kama hivyo. Hawa watoto hawana uelewa mkubwa wa kupembua hatari ambazo zipo kwenye haya maeneo. Matokeo yake wakienda huko wanatumbukia. Ukiondoa huyu ambaye nadhani ni mtu mzima sana, lakini vifo vingine vingi Wanaokumbwa na kadhia hiyo ni watoto, na hawa watoto wanatumwa na nani kama sio sisi? Kwa lazima tuongeze umakini ili kuondoa hizi ajali, tupunguze vifo, lakini pia majeruhi ambao mimi naamini kuna uwezekano mkubwa wa kuepukika. Lakini kingine niendelee kusisitiza, tunapokuta matukio ya aina hii au tunapokuta eneo linakaribia kuwa hatarishi, tunasema sasa hapa kuna uwezekano yakatokea maafa, tujulisheni Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba ya dharura ya 114. Unapiga 114, iwe usiku, mchana, Jumapili, sijui Krismasi, Pasaka, Idi, we piga hiyo namba 114, tutakuja kwa wakati. Kama itakuwa bado halijaleta madhara, tutazuia uwezekano wa madhara hayo yasitokee. Lakini kama kutakuwa tayari kumetokea ajali, kutakuwa kuna uwezekano wa kufanya maokozi kwa kiwango cha juu sana, hivyo tukaokoa maisha sawa na mali za Wanasimiyu, mkiwemo nyie Wananyangaka.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Simiyu, matukio ya uokoaji yanasababisha vifo vingi mkoani hapa ni matukio ya ajali za maji, na kipindi cha mwezi Januari hadi Mei 2, jumla ya watu 11 wamepoteza maisha, wakiwemo wanaume 6 na wanawake 4, na kati yao alikuwepo mtoto mmoja wa mwaka mmoja na nusu. Miongoni mwa matukio mengine ya ajali za maji ni tukio lililotokea Aprili 25, 2023 majira ya saa 12 kamili za jioni, ambapo watoto watatu walipoteza maisha huku wengine wawili wakinusurika wilayani Bariadi mkoani Simiyu baada ya kusombwa na maji kwenye mto Pugu uliopo kijiji cha Pugu kata ya Itubukilo wakati wakizoa mchanga pembezoni mwa mto huo. Tukio jingine lilitokea Aprili 29, 2023 majira ya saa 9:30 alasiri ambapo watoto watano walizama kwenye dimbwi na watatu kati yao walipoteza maisha. Tukio lilitokea kitongoji cha Mabayanda kijiji cha Ng'arita kata ya Matongo tarafa ya Dutwa wilayani Bariadi mkoani hapa, ambapo watoto walikuwa wakifua nguo kando kando ya dimbwi ambao lilichimbwa kwa ajili ya kupata molamu kutengenezea barabara. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.